Nyama sana.
Vizuri.
Niko poa.
Bana, hongera kwanza.
Ya, asante sana.
Ah,
Ya, nashukuru pia kwa kufika kwa wingi. So hichi ni kitu ambacho tunapenda kukiona. Unajua mi naongea ukweli tu, nawapa maua yenu waandishi wa habari kwa sababu mmekuwa ni kitovu cha mafanikio ya watu wengi, nikiwa na maana influencers, wasanii na watu wote ambao wanafanya sanaa, sababu mmekuwa mko active, jambo lolote mnaloliona mnaliposti, jambo lolote mnaloliona mnalipa nguvu, jambo lolote mnalichukua mnalipush. Hicho ni kitu kizuri sana. Kama leo tumesema tutakuwa tunazungumza, mmefika kwa wingi, so mimi niwashukuru sana kwa hilo.
Sawa.
Mnafanya kitu kizuri sana for the industry. Yes.
Sawa sawa. Rayvanny sio msanii wa show off sana, hupendagi kuposti kazi zako, lakini mara nyingi huwa zinaongea digital platform zako tunaona zinafanyaga vizuri.
Oh, yeah. Yeah.
Tuna ushahidi wa Nesa Nesa, moja kati ya ngoma ambayo mpaka sasa hivi katika digital platform inafanya vyema sana.
Yeah.
Sijajua ni kwa nini unaenda kwa mfumo huu au huwa unapenda namba ziongee.
Mimi ujue, mimi kwenye akili yangu sifikirii kama nafanya mziki kwa ajili ya watu wa sehemu moja. Nafikiria kama nafanya mziki kwa watu wa sehemu nyingi tofauti, na hii industry ni kubwa sana. Ndio maana kuona nimetoa ngoma na msanii wewe umjui, lakini huyo msanii yuko kwao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi napeka sana yangu pale. Nafikiri mwaka jana mwishoni nilienda kwa Angola, fanya kitu kikubwa sana. Ukifika kule mtu anaona kama muziki ya bongo mingi iko pale, lakini Kinshasa mbali kidogo, ni kama mji mkubwa sana, mji wa kibiashara. Huko Kinshasa ni mbali sana, wanaiti sana Wakongo wenyewe. Kwa kufika kule na kupata nafasi ya kuperform, na ukiangalia mimi ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye nimeperform Kinshasa, msanii wa kwanza kwenda na kuperform Kinshasa, sijui kama kuna mwingine.
Sawa sawa. Sure. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo mimi huwa naviangalia. Nikafanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti sehemu zote tofauti tofauti duniani, kwa sababu napenda mziki wangu huwe unasikilizwa sehemu tofauti tofauti duniani. Na ndio maana ukiangalia Nesa Nesa unapata reaction ya watu kutoka sehemu nyingi tofauti, kwa sababu sisi tumeimba Kiswahili na tumeweka vitu ambavyo ni universal. Muziki ni universal language, sio lazima uimbe Kizungu, lakini unaona mataifa tofauti tofauti wanafurahia kitu ambacho tumekifanya. Na sisi kuposti kuonyesha kwamba tuna appreciate tunachokifanya, sio kubrag, ni kutangaza sanaa yetu, kwa sababu sanaa inapozidi kuwa kubwa, soko linazidi kuwa kubwa. Soko kuwa kubwa, msanii wa Tanzania anaenda kufanya show O2 au anaenda kufanya show Wembley Stadium, unakuja za Tanzania zitaenda show ya nyumbani. So wanavyoenda wasanii international, hata media zinaenda international. Umenielewa sijui? So hii ni kwa ajili ya sanaa yetu kiujumla, kuliko kukaa kuanza kutafuta maneno ya kumtukana mtu, kukaa kutafuta maneno ya kumdisappoint mtu, ni kukaa kwanza kusupport kitu ambacho tunakifanya.
Sawa sawa. Rayvanny upo katikati ya wasanii na msanii yote yule Platnumz, Alikiba, Harmonize.
Yes. Yeah.
Na juzi tu katika tuzo za Trace tumemwona pia Platnumz akiwa na Harmonize, Alikiba akiwa na Harmonize na nini.
Yeah.
Pengine ni miongoni mwa ndoto zako kuhakikisha wasanii hawa A-list wanakuwa katika umoja kama ambavyo wewe upo katikati yao.
Unaweza ukaona mwenyewe kwa macho yako kwamba watu wote wako fair, na unajua watu wengi wanapofika time wanakuwa na mafanikio, chuki zinapungua. Ujue shida labda afu au kukosa kiasi, kukosa pesa sometimes inaletaga ugomvi sana. Lakini God is good, industry inakuwa wasanii wanapata riziki na tunakuwa na umoja na ushirikiano na kila mtu anafanya vitu vyake. Ushindani unakuwa labda kwenye kazi kwamba nataka kutoa kazi yangu bora kuliko kazi ya mtu mwingine, lakini zile chuki za personal na mind huyu na mchuki sio sawa. Na ni kitu kizuri unapoona wasanii wanakuwa kitu kimoja. It's not bad.
Hongera sana Rayvanny kwa dili la leo, lakini pia hongera kama msanii ambaye una exposure.
Yes.
Unajua umezunguka kwenye tuzo tofauti tofauti duniani na sehemu tofauti tofauti. Naona hata miwani yako ina chui pembeni, custom made
About my stuff, lakini yeah, that's my look.
kama hiyo.
Mi nataka tuzungumzie tuzo za Trace. Nafikiri wewe kama msanii utakuwa ulikutana na comments tofauti tofauti mtandaoni kuhusiana na tuzo za Trace na hasa show ya Marioo ilionekana kama amezingua kwenye performance. Hatujajua kwa upande wake tatizo lilikuwa ni nini kwa sababu hakuzungumzia, lakini natamani unizungumze wewe kwa experience yako kwenye tuzo ulizozunguka, ulivyoiona Trace ilivyokuwa, kwa experience yako, tatizo linaweza likawa ni wapi?
Unajua mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na mtu au alikosea au hakukosea. Sana wataongea mashabiki ambao ndo wanaoona. Unajua mashabiki sasa hivi wengi wanajua vitu, huwezi kuwadanganya. Dunia wako nayo mkononi. Wanajua wasanii wapya, wanajua wasanii waliotoka nje, wanajua wasanii wa nje wanafanyaje. So wanafanya comparison ya wanachokiona huku na wanachokiona kwenu. Sidhani kama wanambuli au wanatukana, lakini wanataka kuona kitu bora zaidi. Kinaweza kuwa kitu bora, lakini watu wanataka kitu bora zaidi. Na wanaotaka kitu bora zaidi sio Rayvanny au sio mtu mwingine, ni mashabiki. Mashabiki au watu wanapokuambia this is not good, this is bad, fanya hiki, unaweza ukamind au ukasema kitu au kuelewa, lakini you have to take it na uifanyie kazi. Ila mimi nitaongea generally kwamba ili show iwe nzuri inataka vitu vingi kwa pamoja. Inataka msanii cha kwanza, inataka watu wa band cha pili, kwa sababu niliona hata wenyewe walitaka kuifanya wao, ambapo walifanya wao, kama ukujua, haikuwa ile live tu ambayo iko kawaida, ni live ambayo pia ina autotune ambao wanafanya wazungu. Sasa live yenye autotune manake inatakiwa uimbe kwenye key. Ikiwa kama hujaimba kwenye key kunakuwa na changamoto. Lakini ukiacha hiyo, pia kuna live inayorushwa. Live inayorushwa pia inatakiwa itoe sound nzuri. Yaani the way wameweka mic na kila kitu, unakuta mtu aliyekuwa kwenye show anaweza akawa alienjoy show kuliko ambaye alikuwa anaangalia kwenye live. Kwa hiyo tuangalie vitu vingi kabla tujaenda kusema msanii kakosea au kapatia. Watu wetu wa live wawe sawa, watu wa band wawe sawa, watu wanao balance zile sauti kuzitoa ziwe sawa, ili lawama isiwe kwa mtu mmoja. Wewe unaweza ukaimba vizuri lakini mtu asisikie sauti. Unanielewa sijui? Kwa sababu ya watu wanaorusha live. Au kuna muda mwingine unakuta wewe msanii unaimba vizuri, mziki uko chini, vitu viko juu. So it's about kubalance vitu na vitu vyote viende kwa pamoja. Hata wahamisha picha, unajua unaweza kuwa kwenye live, inatoka engo hii, inakuja engo hii, inatoka engo hii, inakuja engo hii. Kuna engo hata kama mtu anafanya kitu kizuri ukiona it's boring. Kwa hiyo ni swala la kiujumla, tusistiki na msanii tu, waandaaji, watu wanaorusha live na watu wanaofanya band, wote tuwe uniform, tutoe kitu kizuri. Tuangalie sana kwa wenzetu, tufanye kitu kizuri. Na kitu kingine ni kuangalia best. Unapofanya labda tuzo au unapofanya show, usiangalie eti mimi nampenda nani au mimi namtaka nani. Angalia kwamba nani anaweza akafanya nini. Umenielewa sijui?